Sekta ya kilimo ni miongoni mwa sekta ambazo inaingizia halmashauri yetu mapato mengi sana ukilinganisha na sekta zingine. Lakini sekta ya kilimo ili iweze kuwa na tija, manake wakulima wanapaswa kuzalisha mazao ya kutosha, na ili waweze kuzalisha tunapaswa kuwasaidia, kwa sababu kazi ya serikali ni kuweza kuwawezesha wananchi kuweza kufanya shughuli zao, kuweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba pembejeo zinapatikana, lakini wanapatiwa ushauri wa kitaalamu ili kuweza kulima kwa kuzingatia utaratibu wa kitaalamu ili kilimo chao kiweze kuwa na tija, lakini hasa kwenye eneo la mazao ya biashara. Na hivi karibuni tulipokea wataalamu kutoka kwenye bodi ya pamba ambayo imekuja kuwaelimisha wananchi na kuwahamasisha kuweza kuwekeza pia katika kilimo cha zao la pamba, kwa sababu ni kilimo ambacho pia kinastawi kwenye eneo letu. Lakini ukiachilia mbali zao la pamba, pia kuna zao la mkonge vile vile ambalo tumekuwa tukiwahamasisha wananchi waweze kujikita, kwa sababu mazao hayo mawili ni miongoni mwa wale mazao ya kimkakati ambayo serikali ya awamu ya sita imekuwa ikisisitiza sana wananchi kuweza kushughulika na hicho kilimo, kwa sababu ni kilimo ambacho kina tija cha haya mazao ya kibiashara. Kwa hiyo halmashauri yetu itajikita kwenye kuwawezesha wakulima kwenye maeneo ya pembejeo, lakini pia kuwapatia huduma za kitaalamu, huduma wa kiushauri, mazao yao yaweze kuwa na tija na kilimo kiweze kuwasaidia kuweza kuwakomboa, lakini kuweza kusaidia halmashauri kuweza kuwaingizia mapato. Lakini katika miaka hivi karibuni tumeona kilimo pia kimeathirika kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa mfano mwaka huu tunaona kuna tatizo kubwa la ukame, jua limekuwa kali, mvua zimechelewa kunyesha, vyanzo vya maji vimekuwa vinakauka kutokana na hii changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na changamoto hii moja kwa moja inakwenda kuathiri sekta ya kilimo. Lakini kama ulivyokuwa mkakati wa kitaifa, rais wetu amekuwa kinara na katika maisha yake ya kiuongozi amekuwa akiwekeza sana kutoa uongozi unaohitajika kwenye eneo la mabadiliko ya tabia ya nchi. Na sisi kama halmashauri, kama wilaya tumejipanga kwenda kutoa mchango katika mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza mkakati wa kitaifa kwa kupanda miti ya kutosha zaidi ya 1,500,000 kwa kuanzia msimu wa mwaka huu wa mvua, kuelimisha jamii juu ya madhara ya uharibifu wa mazingira, lakini kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti zile tabia ambazo kwa namna moja ama zingine zinaharibu mazingira yetu, kwa sababu tukiweza kudhibiti tatizo la uharibifu wa mazingira, manake tutaweza pia kuweza kurejesha kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi. Manake tutapata mvua za kutosha, vyanzo vyetu vya maji vitakuwa havikauki. Kwa hiyo hata hivyo vinaweza vikatumika kwenye kuinua sekta hii, sekta ya kilimo.